Msanii wa kizazi kipya anayefanya vizuri ndani na nje ya Bongo, Nandy ameweka wazi kwa mara ya kwanza juu ya zilizokuwa fununu za kutoka kimapenzi na aliyekuwa mkurugenzi wa THT marehemu Ruge Mutahaba. Nandy amekuwa akikataa katika baadhi ya interview zake na ameweka wazi kwa nini alikuwa akikataa. Ni kwamba alidai kuwa hawakupenda mahusiano yao yaendeshwe na mitandao. Amesema walikuwa wanajaribu kutengeneza njia ya maisha yao binafsi ili kufikia lengo lao. Nandy ameendelea kusema kuwa katika mahusiano yao walikuwa wameshapanga jinsi ya kutofautisha maisha ya muziki wake na nafasi ya marehemu kwenye chombo chake cha habari. Ameweka wazi kuwa mahusiano yao yalianza kwenye kazi. Alikuwa anapenda sana kumtumia kwenye mawazo yake na alikuwa ni muwazi sana wa vitu vyake hata vya ndani, na hapo urafiki ulizidi zaidi na kujikuta kwenye mahusiano. Msanii huyo anayefanya vizuri kwa sasa na wimbo wake wa Haleluya anazidi kufunguka kuwa mahusiano yalienda mbali hadi kuchumbiwa na bosi huyo na familia zote zikiwa zinafahamu mahusiano yao. Lakini kikubwa zaidi, Nandy anasema walikuwa wameshapanga mipango ya ndoa, ilibidi ifanyike mwezi wa 3 mwaka huu. Alisema mipango yao ilikuwa ni mikubwa hadi ya kuwaza kuwa na watoto, na walikuwa wakitamani sana kuwa na watoto mapacha. Hii ni Zanzibar24 kwa habari na matukio.